Yohana anamwambia Yesu kwamba mimi siwezi kukubatiza. Yesu anamjibu nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 3:15, Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Yesu anamwambia hivi Yohana kwamba ukubali sasa hivi kwa sababu huu ndio wakati ambao wewe unapaswa kunibatiza mimi. Haijalishi wewe unaonaje, lakini hiki ndio kipindi chako ambacho unapaswa kufanya hilo jambo. Leo nataka tu kukumbusha kitu kimoja, kijana mwenzangu ambaye unamtumikia Mungu. Jifunze kuwa mtu wa kutunza nyakati. Nikimaanisha kwamba Mungu anapoachilia utoto, anapoachilia ujana, anapoachilia utu uzima mpaka uzee, ana sababu zake. Tujifunze kuwa watu wa kutunza nyakati. Tusifikiri kwa sababu kuna second chance mara zote tutarudishiwa vile vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya. Hapana. Yesu anachomwambia Yohana kwamba ni kweli wewe unachokisema ni sahihi, lakini huu ndio wakati wake. Hatuwezi kwenda kinyume na huu wakati eti kwa sababu wewe kuna namna unahisi, kuna namna ambavyo unafikiri, kuna namna ambavyo unavyowaza. Hapana, ili jambo lazima litimie sasa hivi kwa sababu huu ndio wakati wake. Na Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, inasema kila jambo na wakati wake. Nataka tu nikukumbushe kijana mwenzangu, jifunze kuwa mtu wa kutunza nyakati. Haijalishi uko wapi, unafanya nini. Kama Mungu ameachilia kipindi hiki anataka wewe na yeye mkae private, basi kaa naye private. Kama Mungu anataka kipindi hiki uwe ni mtu wa kumtafuta, mtafute. Usifikiri kwamba kwa kufanya hivi nitakuja kumtafuta Mungu baadaye. Na kuna watu ambao wanasingizia kwamba ukimtafuta Mungu ukiwa uko kijana hauwezi, subiri uzeeke. Nani amekwambia Mungu anapenda wazee tu? Nani Mungu ndo amekwambia kwamba anafanya kazi na wazee tu? Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla siku mbaya hazijafika. Tunza ujana wako, tunza wakati wa ujana wako huku ukiwa umepatana na Mungu, kwa sababu hautopata nafasi nyingine tena kama hiyo. Na kwa kusema hivyo, Mungu akubariki sana na kukumbusha tena na tena, wakati uliopewa utunze vizuri, kwa sababu kuna siku utatamani ukurudie na hautakurudia. Mungu akutunze na kukuhifadhi. Amina.